Nataka niambie Masai mwenye ametoka kwa floor ya kwamba Mheshimiwa PK Salasya ameshinda Mudavadi maarufu kule Western mara 100. Uongo na wewe ni Mjaluo, jua mambo ya Nyanza. Wewe ni Mjaluo, nyamaza.
Oya, oya.
Mheshimiwa Spika, ukitaka kujua Mheshimiwa PK yako juu, angalia zile rally PK amefanya. Na hizo rally PK hafanyi kwa sababu anapanga mkutano, anapitia tu kwa soko, watu wenyewe wanakuja. Musalia Mudavadi na kuashua nafuatilia mikutano za Musalia Mudavadi akiwa peke yake. Kama ni watu wengi, ni watu 100. Wengi ni 100. Hiyo mimi nakwambia ukweli. Musalia Mudavadi wakati nilikuwa nakaa hapa Kayole, alikuja mkutano hapa Mwangaza, hapa kwa Mejja Donk. Tulikuwa watu 50 kwa kiwanja. Huyo na Honorable Musalia Mudavadi. 50. Yule mtu unaweza niambia mimi nishtuke ni Wetangula. Wetangula naye Bungoma bado wale Wabukusu wanamwamini baba wa Roma. Lakini Mudavadi kule Vihiga na Kakamega na Busia tumemaliza biashara zake kabisa. Saa hii yule mtu ako kwa hapo juu, George Natembeya na PK Salasya, Nuru Okanga nimeshika koboni.
Hapo. Hapo ndio tuko.
Mimi hata Nuru Okanga naweza fanya mkutano kubwa kuliko Musalia Mudavadi huyo unaongea hapa. Niko na kura mingi Western kuliko Musalia Mudavadi. Huyo mwenye unaongea huyo ndiye amefanya Mumias Sugar Company yuko na shida saa hii. Ukituambia Musalia Mudavadi ni kama unaniambia niweke kidole kwa matako yangu ninuse. Huyo Musalia Mudavadi. Sisi hatumtambui. Nyinyi kama mnamtambua kama government in Western Region, Mr. Speaker.
But heshimu Musalia.
Venye heshima, mimi nimesema matako yangu, sijasema ya Musalia.
Hii mambo ya matako. Hii mambo ya matako. Hii mambo ya matako achana nayo.
Nimesema yangu. Si mimi niko na matako. Mr. Speaker, venye ground imekaa saa hii ni Western Region. Wale watu hawaendangi nyumbani ndio wanaweza kuja kupiga hapa siasa ya Musalia Mudavadi. In Western Region saa hii ukienda Busia unakuta watu 20 wamekaa mahali. Wanasema wenyewe huyu George Natembeya na huyu PK Salasya, hawa watu ndio wako na manufaa huku Western. Hawa watu ndio inafaa tufate. Lakini hawa Mudavadi na Wetangula wametukula mpaka tunatembea uchi, hatuna mapandi za ndani. Mr. Speaker, saa hii siasa imebadilika na imechukua mkondo wake. Mtashangaa Mr. Speaker, 2027 Musalia hata saa hii tangu apewe kiti hiyo ya Prime Minister hajawahi fanya homecoming. Hajawahi ita Waluhya wakunywe chai kwake. Juu hana meko ya kupika chai.
Wewe Musalia itisha Nuru chai.
Mimi sitaki chai ya Musalia. Ninaongea hivyo kwa sababu Matiang'i amekuja juzi, amefanya homecoming. Oparanya amepewa kiti ya madeni, alifanya homecoming. Mr. Speaker, siasa saa hii ya Western muachie sisi watu wa Western. Nyinyi watu wa Nyanza mkabiliane na siasa yenu ya Nyanza. Ile nyumba yetu ya Western tumeshapata George Natembeya, tumepata PK Salasya, Nuru Okanga haka hapo, Edwin Sifuna haka hapo, na watu wengi wanakuja kumwaga hapo wakina Eugene Wamalwa. In Western Region tumekuwa intact, tuko pamoja hapo. Nani mjukuu? Mjukuu.
Endelea. Hao ni TikTok, endelea.
Kiatu mupa inakufanya unakuwa na kiburi. Mr. Speaker, tumeona Ruto amekuwa Homa Bay. Na mimi Mr. Speaker, unajua nimeshangazwa. Ruto amepigwa kiatu kule Homa Bay. Migori.
Kwa sawa.
Alikuwa anaongea hivi ati amekuwa Wewe wacha.
Kwa sawa. Kuria watu 200.
Bwana, hiyo information
Ah.